Kwa joto wangu nguvu, mimi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA, na kwa mara ya kwanza nimepelekwa mitaani na mwanangu anaitwa Mungai Eve. Mambo?
Poa sana.
Hey, karibu sana.
Asanti.
Actually wewe unafaa kuniambia karibu because it's my first time mimi kukuja Kibera. Yeah, asante.
Karibu.
Courtesy of Manzi wa Kibera.
Ako hapa.
Manzi wa Kibera ako hapa. Hey, good to see you Manzi wa Kibera.
Thanks.
Hey, unakaa fiti.
Oh, firi.
Unakaa, oh, ni firi. Unakaa firi.
Tafadhali. Nairobi ni kana.
Acha nisimame hapa.
Oh, Nairobi ni Kanairo. Ali amezoea Nairobi.
Oh, Nairobi.
Oh,
Welcome Nairobi.
Anyways, mtu akiangalia Mungai Eve, the first thing yenye ana notice which is very outstanding is the wig. Si ndio? Ama unaonaje?
Hey, obviously.
Nasikia kuna story behind this wig.
Behind this.
Nasikia.
The face of wife material ni hii.
Yeah, tell us the story. Ati kuna story sijui kuna mtu alikuwa anafagia, akaipata wapi?
Hii wig is a hall of fame for me.
We.
So hata Erika najua akiona hii video atasikia vibaya cause itamremind wife material, the other one that we behaved. Wachana na hii, juzi Magwangi ndio wamerudi. Juzi Magwangi walirudi. Ile ya kwanza kulikuwa na to them like, oh, Manzi wa Kibera, blah, blah, blah. So wadau, Gwangi ameamua kunitoa wig. Aka ushaiona venye wale watu wa marathon wakishinda hiyo marathon wanakonga wamefungiwa hapa,
Wanafanya hivi Kenya.
Bendera.
so wanakatoanga rrr, kanaekwa hapa kwa hii kidole rrr, alafu kanachiliwa huko kwa mafans shwi, mwenye atajishindiaje. Kawig kangu kaling'olewa shwi. Nikijaribu kumwambia Gigi, what are you doing, niko namfanya we manina zako rrr, kwa DJ ala.
Alafu
So alafu
Alafu another thing pia watu wanaweza jiuliza ni Mungai Eve, Manzi wa Kibera, umekuwa sana kwenye channel ya Mungai Eve. Mlipatana aje na Manzi wa Kibera?
Wenye tulipatana. Okay. She approached me kwa Instagram yangu akaniambia ako na story. Nika take some time, nilikuwa nataka kujua which kind of a story ako nayo.
Yeah.
Aka keep kuniambia ako na story. Nikaona tu niko na kujanga Kibera, nikasema acha tupatane, atupe story ni gani. From hapo hatujairudi nyuma.
Aya. Mungai Eve, I mean, Manzi wa Kibera. Pengine kuna mtu anakuangaliaga mahali anasema, "Hey, mtoto Jojo sio roboti. Uko single kweli?"
Mimi niko single.
Wacha jokes.
Niko single but sitaki chali sahi. Wacha tuongee kweli tusidanganyane. Juu wenyewe DM nimegeuzwa kukua burning spear. Niulize mbona?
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 Ushaisikia ile reggae ya hi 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 hi? Mimi mwezi nigeuza burning spear hii Kenya. Mambo za Eve nakwambia nimejibu hi hi. Mpaka unajua there was a time hi ilikuwa kwa kichwa like hi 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 hi. Hi, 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 hi.
Hadi kidogo kuwe hai.
Me I was high manze. My DM hivi, wa Manzi wa Kibera nakutaka. Manzi wa Kibera ndakutoa ghetto. First of all, acheni set record straight. Siku yangu kutoka ghetto itafika. I don't need anybody to come and get me out of here.
Manzi wa Kibera, who is your ideal type of man? Ni mwanaume mgani unasemaga nikipata kama huyu mimi nimerelax, nimeshamaliza shughuli ya kutafuta.
Natulia.
Mwanaume atanigota.
Kukugota ndo nini?
Atanitengeneza, yani ataniona kando proper.
Okay. Sasa hizo ndizo nini Ali?
Ongea lugha ya mwananchi tunaelewa.
Mwanaume atanivunja, yani atang'ara na mimi.
Una explain vocabulary with another one.
Unajua mimi okay, si kwa ubaya but nishai date. I think hiyo date ndo ilikuwa the most toxic na ndo nilifall in love nayo. Mimi nakwambia jamaa ilikuwaga, unajua mimi ni dem kichwa ngumu. Sasa unaona nakaa kichwa ngumu.
Wewe ni kichwa
Of course, of
Alafu mimi
ngumu, you all know.
course.
sijaenda shule but mimi ni know it all.
Tunajua.
Na mimi
Wewe ni street smart.
Mama amesema hii hajaenda shule sana.
hata si street smart, ghetto smart juu English yangu hata ukisikia ni English ya kuokota.
Umetoa hapa hapa hapa.
Hapa hapa. But sasa sura na nini huwa zinanisave. Unaona, unajua sisi madem hata usipoenda shule but uko tu hivi una Range Rover inaanguka hao nini.
Inabidi sisi wanaume tutie bidii.
But this guy, wacha nikwambie ali mjamaa, wacha nimuite huo Morio. Juu alikuwa Morio wako nini? Huo Morio. Tulikuwa tukikosana hivi Alafu unajua mimi nina mdomo kali. So nilikuwa natupa. Unajua mimi hutupa maneno tukikosana. So nilikuwa natupa maneno. Nakwambia nilisikiaga kibare imeland. Hapa.
Ulipigwa vita.
Si vita. Hiyo kofi venye aliniekelea nilisikia ti. Ushaiona, ushaipigwa nini kofi?
Ukasikia vibration, eh.
Unasikia ile ti? Hata si vibration, ni kama Kong, echo.
Echo.
Kachuma kamegongwa nting, unajua hiyo sauti ienda ti. Mi alafu nakwambia nilikuanga na mablakai huku. Usinione hivi. Nimepitia kwa mkono ya fala. So mimi nilifall in love na huo msee.
Hadi akikupiga.
Mimi nakwambia hivi nilikuwa saa ya kunipiga alikuwa mimi nilikuwa past ngumi.
Ai.
Juu nilikuwa akinitupia pia mimi natupa. So the best na mimi nilikuwa mpole, mimi ni patient.
Kwa hivyo tusikuone hivi hivi. Oh.
So the best way alikuwa akitaka kunipiga anavaa Timberland.
Kwa mkono.
Kwa mguu.
Oh.
Na unajua Timberland ni chuma hapo mbele. Mimi nakwambia zile madent nilipataga. Na imagine hiyo relationship ili last 4 years.
Wow.
So yeah, kutoka hapo nikasema mimi kwa life yangu kama mwanaume anipigi hatuwezi pelekana.
So unataka mwanaume anakupiga?
At least once a week ama twice a week.
Eve, wewe unataka mwanaume anakupiga?
Anipige hivi, aniguze, aniekele.
Unajua environment ni different.
Ona. Ona, aniguze hivi.
Sasa Eve
Mnakosana. Huyu hivi anakaa wale hata ukifanya fu.
Sasa Eve akipigwa atapigwa wapi?
Hata anifanye hivi ama niulize wewe.
Hata akikuangalia vibaya.
Ngoja, nimeuliza Manzi wa Kibera kama ako single. Na wewe Eve, hatujawahi jua hii story yako.
Mimi nasemanga, mimi husema.
Ah, baba nifunze, baba nifunze kunyamaza.
Mimi si nasemanga kila time, mimi si uko single, mimi husema,
Anasemaga?
Nani?
mambo si mimi husema. Ongea ukweli.
Tunajua.
Oh.
Uncle Tres.
My
Oh.
Uncle Trey.
director is my guy.
Oh.
Uncle Trey, like Uncle Trey.
Ah, your director.
Mimi husema, sijaidanganya.
Oh, okay. Oh, niliko.
By the way, wana rhyme.
Of course.
Si ati buda, ni kachali fulani hivi.
Ni nini?
Lazima tutakatafuta.
But mimi sipendi machali.
Wewe, by the kuna time ali watu walikuwa wanani attack sana kwa venye nilianza mambo ya YouTube hivi hivi, I think around January, wakisema mimi ni lesbian. Na waambia mademu walijaa kwa DM yangu.
So mimi nakumbuka wakisema mimi na wewe tuna date.
Wacha.
Hey, me I was like, this is my
Walijaa kwa DM yangu ali.
What?
sister.
Sijui kama siku hizi walidelete wamesema nitaenda
I
Mademu akakuwa wengi kuliko maboi.
kuangalia. Unajua mimi mostly me I don't, by the way, I actually saizi ndo nimeanza kudress kama dem.
Hata mimi nilitukanwa. Nikaambiwa, oh, umeamua kupatia hii
Mi would dress kama, I don't dress like a girl. I'm not girly.
girl, but you look good.
I'm not girly.
Even
Nimekupata,
Yeah.
I'm in love with your
yeah.
I'm not girly.
trousers.
Lakini nilienda hivi nikaokota tu nisikia tunaitwa tu doll shoe lakini tunachosha.
Ah ah. Napenda kwanza hiyo trouser yako.
Tuko vizuri kwanza, iko sawa.
Nakapoa.
So I used to get a lot of DMs. Na director mwenyewe alikuwa amesemaje ati nisiwahi waambia. But the guys yeye ndo alikuwa anasema nisiwaambie kwanza.
Uko kwa limelight,
Oh.
Imagine alikuwa hakuwa anataka.
watajua. Uko kwa limelight.
Sasa mi kafika place nikaona ninaekelewa sana hadi mamangu atashangaa utatuletea mwanamke.
Sasa
Eh!
si utaniorganizia, nataka uniorganizie interview yako na ya director.
Angekuuliza.
Hatokeangi kwa kamera.
Si ni request.
Na tutajaribu lakini tutajaribu.
Mnachosha.
Yeah.
Ama avae mask.
Avae mask ndo watu wasimjue.
Na ama ushaona ile kofia unavaa hivi ya sweta alafu iko na tushimo na hapa.
Ile hawezi.
Perfect.
Ile yenye ni masterpiece alikuwa amevaa juzi.
Perfect.
Hiyo.
Otile.
Ni Otile alikuwa amevaa ama ni masterpiece?
Hata kuna Manzi wa Kibera inakwanga imevaa hiyo.
Kuna yenye niliona Otile amevaa.
Hii siku ya launch ya Bahati.
Alivaa before. Ama
Before hadi masterpiece.
Khaligraph ama ni nani? Ni Khaligraph alivaa.
Hapana, Khaligraph hajawahi.
Oh, mi unajua Khaligraph anakaa kupiga dem sana kwaga obsessed hivyo. Unajua venye anakaga kunini nini?
Khaligraph ako na bibi, usiharibu ndoa.
By the way, we.
Wewe.
Guy, tuheshimu ndoa wadau.
Hadi watoi ni wawili ama ni kamoja?
Siko sure lakini wewe.
Tuheshimu ndoa. Guy, hivi usilie juu ya hiyo story.
Wewe, sipendi watu wanaharibu ndoa za watu.
Oh, sorry, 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 but hey, anakaa kuinua juu kwa juu.
Yeah. It's very wrong. So, ambao anataka mwanaume nampiga.
Exactly, yeah, we were there. Unataka mwanaume anakulaunch.
Ananipiga twice a week ama once a week.
Vita.
Eh.
Ngoja, unaongelea vita ya kawaida ama unaongelea vita ingine?
Vita mabare na
So unapigiwa nini?
wewe unajua niko na mdomo sharp.
Lazima utakosea.
We,
Yaani ali ni ile
Lazima.
anajijua.
ya unampiga hadi in advance kwa sababu hata kama hajakosea lazima atakosea.
Guy, by the way mimi nataka chali ananipiga in advance.
Unajua, that reminds me. That reminds me.
Ananipiga leo ndio nikose kesho kutwa anilime proper.
Unaona Uswahilini kuna kuwaga na wanawake.
Wanaendaga, unaona kama vile watu wanapiga hiyo mshene mnasema. Wameketi hivi, umbea basi.
Umbea.
Wameketi unasikia mume wako akuchapi, basi yule akupendi.
Hakupendi ana.
Nishaisikia hiyo, lakini hiyo mimi siwezi amini.
Mimi nakwambia that's the real deal.
Ati mtu kama mimi nipigwe.
So unachapa wewe? Wewe upendi.
Huyu hata akifanya hivi anaenda kwao.
Huyu apendi, si ndio?
Mimi nakwambia ni univalie mpaka Timberland guy, ukitoka hapo nakwambia nikunipikia unanichoma na maji moto. Songe after 3 days.
Wewe hatuko WhatsApp group moja.
We?
Wewe hapana.
Alafu mi fall in love na chali ananipiga wasee, sijui haki mniombe.
Na next time tunauliza Ali kama yeye ana date. Mbona si
By
Ama tuko
anatuuliza?
the way nani anakam weekend Harmonize.
nani? Nani?
Sunday.
Konde Gang.
Twende ama?
Mimi.
We represent.
Unakuwaga umemind.
Mimi.
Unaona siku hizi ameungaunga katavi kakitambi kanakuja.
Pengine anaweza kupiga pia, lakini unajua ni Diamond.
Tafadhali msiniharibie, na unajua nisha propose kule Tandale. Amenunua gari Escalade.
Kumbe unafurahishangwa na mambo ya dunia yote ni vanity.
Hizi ni vitu zinapita.
Amenibaia gari, anataka kuja kujia Kenya. Ubaya Diamond naye akai kunipiga, anakaa tu sasa kuniambia abataba
Sasa hutaki.
Anakaa kucheza lakini.
gracias. Nani Diamond? Sasa mimi nakwambia mimi ndio referee.
Lakini Harmonize ako aje?
Harmonize unamuonaje wewe?
Ujemfikiria?
Mimi napenda tu music yake.
Muonekano wake, muonekano wake.
Okay, muonekano wake ni mpoa, music zake ni poa, lakini hisia zangu jamani zitandale.
Kuna kaboi pia kamesainiwa pale Konde Gang, Ibra. Umekasikia?
Aki si kwa ubaya.
Na nini Manzi wa Kisii?
Mimi nakwanga obsessed na nini?
Manzi wa Kisii ni anamtambua sana Ibra.
Ibra.
Nani Ibra? Poleni mimi yenyewe. Okay, by the way sitaki kudis. Nimemsikia Ibra.
Ni mkali.
He is doing a good job.
Sana.
But kusema tu kweli na tusidanganyane, mimi nakoga nimefall in love na Wasabi. Na mkitaka kunipiga mkuje mnipige, niko Kibera.
Huyu ni timu Wasafi.
Timu Wasafi. So safari ya Tanzania lini nini? Unajua pengine ushachukuliwa ndege na utuambii.
Huyu anaenda Germany.
Ngoja, ngoja.
Unajua pia kabla uende Germany.
Ngoja, umeniuliza hivyo nikakumbuka. Sai Tanzania kuendeki.
Mbona?
Mama mjengo ako area, mimi nakwambia oh she's not.
Oh, wako around mpaka atoke.
Alafu unajua ule mwingine naye akapatana na Rick Ross baby.
Imagine.
Umeona amepata mpaka bele ya deal.
Imekuwa nimeona sana.
Mimi nakwambia kuna mtu side zile ziwapata usiku mrefu. No wonder ile siku alikuwa anasema ati I'ma go get straight to your face and get that down.
I go get it.
Lakini nakwambia unaona venye ule jamaa anakaa hivi, anaenda tu kama amemshika hivi.
Rick Ross.
Zzz. Ai, nani naye zileta mdomo pale.
Lakini Wambo ni udaku ya wapi ujuangi?
Ule baby mama ameenda.
Maze.
Nani?
Huyu ni udaku ya wapi ajuangi?
Yeah, ilikuwa niulize the same thing.
Unajua Kibera wifi ni cheap wadau.
Ni how much?
Sasa unacheka. Customer ni tuchwani ukiwa na fridge na kila kitu. Bila fridge ni so.
Amepitisha nyuma. Ai, poa.
Bila fridge, ona.
Tuko poa.
Bila fridge ghetto stima ni 150.
Bila fridge.
Ali usidanganywe, hao wanapitishia
Ukiongezea fridge na hivi
Bana.
nyuma.
hivi hivi. Hata maji huku ni
Stima ya ukweli.
Ya ukweli.
cheap na iko mingi hivi. Wifi ni punch kwa mwezi. Niambie ni udaku gani itanipita sasa nyinyi mnalipa punch kwa mwezi.
Kwani mnapitishanga wapi?
Hata DStv ni 750 huku.
We.
DStv ni 750.
Allah.
We.
Tutahamia hapa.
Ndio mimi naambianga nimeshindwa kutoka Kibera msiki.
Sijui tuhamie huku. Anyways, tulikuwa tu hii ilikuwa tu introductory video. Tutafanya more exclusive interviews na this was the first time nimekuwa kwa set moja na Mungai Eve and we have good news ambazo tunataka kuambia. Mungai, talk to them.
Niwaambie.
Yeah.
Okay guys, by the way, tuko na show kali sana inakuja. Mimi na Ali tumefikiria our duo itakuwa kali. So, why chill?
Perfect duo. Yeah. Yeah, ngojeni content poa, any street, Kenya, Uganda, Tanzania, Kisumu, Nairobi, wapi?
Tunataka kutoka nje sasa.
Yeah.
Usitaje Uganda utapigwa.
Nipigana nani? Na huko?
Mr. Omusuka. By the way, siku hizi hata anajiita kijana smoothie. Ule naye atatukunywa na jug, anaacha kutukunywa na straw. Omera bwana.
Hebu director uzime kamera.
Juzi ni mwana ame 200,000.
Ona hizi nyama.
Anyways, always a pleasure. Mimi ni presenter Ali alongside Manzi wa Kibera na Mungai Eve signing out.